Kati ya wanyama wote wa nyumbani, unapenda mnyama gani na ni kwa nini?
Mnyama mwenye napenda kuku.
Kwa nini unapenda kuku?
Kwa sababu yule huwezi, yani huwa ukimfuga, hata kama ni kumkula, unajua unaweza kumkula ukiwa peke yako. Lakini sasa ukifuga kama ng'ombe ama mbuzi, hata kuchinja kwenyewe mpaka uite majirani. Lakini yule huwezi zuiwa na mtu, ni wewe mwenyewe tu.
Sasa ni nani rais wa Kenya?
Uhuru Muigai Kenyatta. Si ndio rais wetu bwana?
Mdogo wake, mdogo wake ni nani?
Si ni Ruto, Hustler.
Swali langu la pili, Raila Odinga ni nani katika serikali ya Jubilee?
Raila hana cheo yoyote kwa serikali ya Jubilee.
Yeye ni nani kwa sababu naona wanashirikiana.
Mimi naona ni kama opposition leader.
Okay. Ni nani rais wa Kenya?
Uhuru Kenyatta,
Nani mdogo wake?
William Ruto.
Hebu nieleze Raila ni nani? Raila kwa serikali yeye ni nani?
Raila kwa serikali, mimi hata siwezi kueleza kwa sababu yule ni mtu tu, yani alikuwa ni mpinzani na baadaye akarudi huko kwa serikali. Sasa sijaelewa hapo kwa serikali ni kama nani.
Ikifikia hapo wewe unapenda mchezo gani?
Mimi hudeal sana na football na hiyo ndio kitu huwa napenda. Na hiyo ndio nadeal nayo tangu mpaka sasa.
Kwa nini unapenda football? Na wewe ni msichana?
Mimi nimependa football. Ni hata siwezi explain zaidi. Nimeipenda tangu nikiwa mtoto, tangu nikiwa primary. Nimekuwa nikicheza football, sijai cheza game ingine. Na nilipenda hivyo mwenyewe, ilikuja yenyewe na mpaka sasa bado naipenda tu hivyo.
Ni kama miaka mingapi hivi?
Kuanzia nilianza mpira mpaka sasa ni kama miaka 26.
Na ulizaliwa hapa, una miaka kama mingapi hivi?
Sasa mimi niko na miaka 26.
Na miaka hiyo 26, sio? Umesema umefanya miaka 26.
Yeah, ni miaka 26 tangu nimecheza nikiwa nacheza mpira sasa.
Sasa nikuulize swali la mwisho.
Yeah.
Katika michezo yote, umesema unapenda mchezo gani?
Mi napenda football.
Kwa sababu gani?
Football naipenda kwa sababu iko kwa damu yangu. Ilizaliwa kwa damu na iko kwa damu.
Unajuaje?
Hivyo tu kwa sababu sasa imekuwa hivyo, yani nimeipenda hivyo. Kwa hivyo siwezi sema kitu ingine, yani naipenda tu hivyo. Yeah.
Hebu nieleze una miaka mingapi?
Niko na 34 sasa hivi.
34. Umeoa?
Nimeoa.
Nieleze kuhusu kuoa kwako, ulioa lini, mwaka gani?
Hapo sasa. Hapo nilioa kutoka 2013.
Hebu nieleze kuoa kuna ugumu wowote?
Kuoa hakuna ugumu wowote, ni kujipanga tu.
Eleza watu wewe kama ulivyooa ulijipanga kiaje?
Mimi nilijipata tu, yani si ati una ile kujipanga, yani ni ile tu chenye uko nacho. Kama umeamua kuoa, wewe unaleta bibi kwa nyumba tu. Chenye kiko ndio hicho hicho ndo atakula.
Ulipanga kuoa ama ulisukumwa?
Mimi hakuna kitu ambacho kusukumwa. Kabisa hiyo ilikuwa nimepanga tu, ai, acha nilete ule tuishi.
Je, wewe umeoa?
Mimi ni mtu wa familia.
Na pengine umeoa lini? Na kama ulioa pengine ulisukumwa?
Nilioa mwenyewe, sikusukumwa, kwa mapenzi yangu.
Katika huko kuoa miaka hiyo yote umekaa, je, kuna challenges kama gani na gani unaweza kuambia watu hii na hii na hii ni kali?
Challenges ni kawaida kwa maisha. Hiyo ni kitu iko katika maisha. Yatakana binadamu apate kujua kuna challenges kwa maisha.
Ni gani kali sana ambayo ukisema hii ilinigonga nikasikia yes, kama mzee, kama mwanaume?
Kama mwanaume ni ile mtu kwa mfano akitembea kama na wife wako hivi, kitu Kama hiyo hiyo ndio huwa inauma. Manake kama wewe pengine hautembei na bibi yako anatembea, ama bwana anatembea na bibi hatembei, kitu kama hiyo, hizo ndoa zinauma. Yeah, lakini ni kawaida kwa maisha. Yeah.